Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN Leo Wikendi. Na mtazamaji, maafisa wa utawala kutoka sehemu mbalimbali nchini waliungana kwenye mkutano wa maombi huko Bomet. Na mtazamaji, lengo la mkutano huo ilikuwa ni kuombea amani katika uchaguzi mkuu ujao. Mkutano huo ulifanyika katika uwanja wa Bomet na uliongozwa na kamanda wa kaunti ya Bomet, Francis Koli.
Karibuni sana kwa jina la Yesu. Amani, amani.
Mtazamaji, nao mamia ya watoto kutoka shule mbalimbali katika mji wa Kitengela pia wamefanya maombi maalum siku nzima kuombea taifa. Watoto hao walikongamana katika kanisa la Covenant International lililoko Kitengela na wametaka viongozi wa kisiasa kudhamini amani, wakisema kwamba kila panapokuwa na machafuko baada ya uchaguzi watoto huwa waathiriwa zaidi. Aidha, kasisi ambaye anaongoza ibada hiyo Roti Saitoti amelitaka kanisa kutoegemea upande wowote wa wanasiasa ila kueneza amani kote nchini.
Tunakataa kila mafarakano, tunakataa kila vita.
Na mtazamaji, katika makala ya Tembea Kenya wiki hii tunaangazia kambi ya aina yake ambayo inajulikana kwa jina Entumoto. Ni hoteli ambayo imejengwa katikati ya mbuga sehemu ya hifadhi ya Siana eneo la Mara, kaunti ya Narok, ambayo haina ua na mandhari yake yametangamana na mazingira ya wanyamapori ambao ni hatari. Alimanzu ametuandalia makala ya Tembea Kenya kutoka kambi ya Entumoto.
Katika bonde la Sekenani kunapatikana kambi ya kitalii ya Entumoto iliyojikita katikati ya milima mitatu kilomita chache kutoka kiingilio cha mbuga ya Masai Mara cha Sekenani, kaunti ya Narok. Ili kufika katika hoteli hii unapishana na watakaokuwa wenyeji wako ambao ni wanyama kama hawa, familia ya ndovu tuliyoisubiri ipite kabla ya kuelekea na safari. Tunaarifiwa pia simba, nyati au hata kinaduma huyapenda sana mazingira haya asili yenye miti yake kwa kuzaa na hata kupata lishe. Na ndani ya msitu huu ni hoteli ya Entumoto inayosimamiwa na wenyeji wa sehemu hii ya hifadhi ya Siana. Ilikuwa ni ndoto kwa mmiliki wake kuyatumia vyema mazingira ya ardhi hii ya jamii yake kwa manufaa kwa jamii ya sasa na vizazi vijavyo.
Ni ndoto ya miaka mingi yangu. Ndio ilifanya ndoto hii kuja kukua true, na nikakutana na wafadhili investors kutoka nchi ya Sweden, na tukakuja tukatembea na tukapata spot hii na tukaamua kujenga camp kama hii.
Actually, Entumoto it means the meeting place. Kwa sababu kuna milima hii ya Migwara, kuna ingine ya Siana na ingine imetoka pande ya Sopa, zimevanish hapa. So entrance ni moja tu. So hizo hills zikikutana hapa ni Entumo. So ni meeting place.
Milima mitatu inatoa mandhari tulivu ya kuvutia yaliyozalisha ubunifu wa ukitaji wa mahema yanayoonekana wazi chini ya majabali ya milima hiyo, hali iliyopelekea kivutio hiki cha kambi ya kitalii iliyo katika hali ya asili bila ua la kuwakinga wanyamapori.
This is the main corridor for the game kutoka kwa reserve kuja pande hii. So saizi ukiangalia hata we mwenyewe wakati ulipokuja jana uliona kuna wanyama wengi sana. Na that's why tukasema hatuwezi block their corridor.
Tunataka kukaribia nature. Hapa hakuna fence kweli, hakuna mti ambayo unaweza sema exotic yenye tumepanda hapa, ni as natural as possible. Kwa hivyo tuliamua tu kujenga safari camp yenye hakuna fence.
Wageni wanaozuru Entumoto hukaribishwa katika mazingira haya na mahema kabla ya kuelekezwa katika vyumba vya kupumzika. Ndani ya mahema kuna vyumba vya familia na hata vile vidogo kulingana na idadi ya wageni. Kando na mandhari ya kuvutia, wageni wana aina mbalimbali za kujiliwaza.
Tuko na pia activities kama walking safaris. Tunaweza kukutembesha pia mpaka uone vile Wamasai wamekaa kwao kwa vijiji vyao ama Manyata. Main activity kabisa ni game drives.
Tunaamuka asubuhi, tunaweza beba chakula breakfast. Unaweza kula breakfast huko ndani ya conservancy ama huko kwa park. Unaweza pia, tuko na masundowner hapa nzuri sana.
Nyakati za jioni wageni wanapata kushuhudia jua likikutwa, miali yake ikipenyeza ardhi tambarare ya Masai Mara, huku kwa wale ambao ni waraibu wakipata kubugia kando ya moto pindi kiza kinasogea. Ni kambi ya kitalii ambayo ina kijishamba ambacho kinawalisha wageni wanaotembea kwa mboga mbalimbali, huku mmiliki wake akitoa wito kwa Wakenya kupenda vya kwao wakati wanataka kujivinjari.
Ningependa tu pia kuambia Wakenya watembee, wajue nchi yao. Hii nchi ni nzuri sana, na wasiseme kwamba ati hawawezi ku afford kukuja mahali kama hapa. Kuna bei ya citizens, ya mwananchi.
Kambi hii ya kitalii haijaachwa nyuma katika masuala ya matumizi bora ya rasilimali zake na pato kulifaidi jamii ya Wamasai katika eneo hili, kwani pia inafadhili elimu na kuimarisha maisha ya jamii hiyo kupitia miradi mbalimbali. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, makala ya Tembea Kenya, sehemu ya Mara.